Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtumishi wa Mungu hapa, Bishop Kahendaguza. Ni siku sasa kidogo mbili tatu zimepita, nimekuwa nikizungumzia habari za wenzetu wa misionari, niseme watumishi wa Mungu wa misionari, ya kwamba pamoja na kwamba walifanya kazi nzuri kwa sehemu kueneza Injili ya kimisionari katika bara letu la Afrika, lakini pamoja na hayo kuna mambo walioyachanganya, kuna mambo walioyaharibu, kuna mambo waliotuachia kwamba yametuhangaisha kidogo, yametusumbua kidogo kama Waafrika. Ninaelewa kwamba sio wote wanaoweza kuyaona mambo hayo, sio wote wanaweza kuyaona na kuyafahamu. Ninaelewa vizuri, lakini wewe ambaye unaweza ukanielewa, bila shaka utafahamu kwamba mambo haya ni sawa, kweli ndivyo yalivyo. Labda leo nikwambie kitu hivi, unajua kwamba hawa misionari walikuwa wametumwa, waliandaliwa rasmi kutengeneza njia kwa ajili ya wakoloni? Mtumishi wa Mungu, naongea na wewe. Yaani unapohubiri Injili, sio watumishi wa Mungu, lazima tuwe na fahamu zetu ziwe pevu, tuyajue mengi, tuyafahamu mengi, ili tupate ya kuwafundisha wenzetu hawa wanaotuangalia, wanaotufuata, wanaotuamini, wanaomwamini Mungu kupitia sisi. Sisi kama viongozi, wewe kama kiongozi, yajue mengi, yajue mengi. Kwa ninaposema fuatilia klipu zangu hapa, nimesema hivi, Injili tuliyoipokea Afrika, Injili tuliyoipokea Afrika haikuwa complete, haikuwa timamu, yaani haikuwa imejaa, haikuwa sahihi sana, ilikuwa na mapungufu. Nilikwambia ni kwamba hawa jamaa walieneza Injili, wakagawa Biblia, wakagawa vitabu, wakatoa misaada na vitu mbalimbali kama unaweza kuwa unajua, lakini ndani ya huo mfuniko wa Injili, niseme mfuniko, ndani ya hilo vazi la Injili, ndani ya hiyo ngozi ya kondoo ya Injili, walipenyeza vitu vyao. Sasa swali langu ni hili, hivi unajua, una habari ya kwamba hawa misionari walikuwa wasafisha njia, watengenezaji wa njia, waandaa njia kwa ajili ya wakoloni? Unalijua hilo? Okay, sijali, inawezekana umelisahau, au sio? Kama umelisahau usiwe na shida, na kama hulijui tutazidi kukumbushana na kujuzana. E bwana, kabla ya ujio wa wakoloni katika bara letu la Afrika, waliotangulia kwanza walikuwa misionari. Nadhani wewe msomi, najua naongea na wasomi pia hapa, wasomi wa historia, wabobevu wa historia, kuna wasomi hapa wanaonifuatilia. Utakumbuka kwamba wamisionari waliotangulia wakoloni kuja katika bara la Afrika. Wasomi wananielewa katika hili. Sasa ninapoingia kibiblia, kihuduma, kichungaji, kiroho, yako mambo ambayo nitakwambieni. Kwa nini wamisionari walitangulia kabla ya wakoloni? Kule Ulaya, kwenye bara la Ulaya, bara la Amerika, wapi huko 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 huko. Hawa wakoloni kabla hawajaja wao, kabla hawajaripoti katika bara la Afrika, kule kwao walianzisha taasisi zao, walianzisha dini. Kwa mfano Anglican, tunajua zilianzia kule. Kwa mfano Roman Catholic zilianzia kule. Kwa mfano Moravian, unaona? Kwa hiyo kule walianzisha dini kwanza.
Dini ambazo of course zilikuwa na faida. Sasa walipoanzisha kule hawa misionari walizianzisha kwa makusudi na kwa mkakati mkubwa sana ambao sisi tunaweza tukafikiri ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa mzuri na ulikuwa na mbaya pia. Yaani ulikuwa na sura zote mbili. Kwa hiyo baada ya kuanzisha kule hizo dini, ukifuatia vizuri utakumbuka kwenye historia kwamba Anglikana ilianzia wapi, Roma ilianzia wapi, Lutheran ilianzia wapi. Sasa huko utakuja kwenda kwa siku nyingine. Sasa baada ya kuwa amefanikiwa kule kuanzisha hizo dini kule, miongoni mwa waumini wa hizo dini waliandaliwa watu hao, waliandaliwa watu miongoni mwa hizo dini. Baada ya kuandaliwa, wakapewa mikakati mizuri sana, walifundishwa, walifundwa vizuri sana. Hao watu ndio wamisionari sasa, nakuletea ndio wamisionari. Walifundwa sana, walifundishwa sana kwamba watakapokuwa wameenda bara Afrika watashughulika na hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo baada ya kuwa wamefanikiwa hivyo, wakawatuma sasa. Unajua maana ya misionari? Missionary ni mission. Mission ni mtu ambaye anatumwa kwa ajili ya dini. Mission. Anatuma kwa ajili ya mission fulani ya kidini. Tuma kwa ajili ya mkakati wa kidini. Kwa hiyo walipomaliza kuandaa mazingira kule kwao, sasa ndipo wakawatuma hawa watu waliokuja kwa kifuniko cha dini kwenye bara la Afrika. Lakini kumbuka hapo wakoloni walishalilenga sana bara la Afrika kufanya kitu. Kwa hiyo waliwatuma Afrika waje kama wahubiri wa Injili, waje kama wamisionari kama wanavyotambulika. Wakija na unyenyekevu, waliwaandaa kule vizuri, wawe na unyenyekevu na utii, wafundishe hayo. Wanakuja, nilishakwambia, walikuja na unyenyekevu wakijua kwamba wasingekuja kinyume, wasingekuja kinyume. Waliandaa mazingira ya kumwingia Afrika, kumwingia Mwafrika, kumwandaa, kumtawala Mwafrika vizuri. Hawakuja kibabavu, walikuja kidini kweli, kama wao ndio Mungu. Na ndio maana baadhi ya Waafrika walijaribisha kutaka kuabudu wao kama Mungu au kama Yesu. Naona? Kwa hiyo kuna watu waliitwa, kwa mfano kwa upande wa Roman Catholic, wamisionari wa Kiromani. Kuna watu waliitwa White Fathers. White Fathers. Sasa wale walikuwa ni wamisionari, mapadri ambao walikuwa ni kama yani wenye unyenyekevu, wenye utulivu na kuongea kwao na sauti yao. Waliongea kama vile basi ndiye Yesu. Wamejifunga mikanda hivi, lakini kumbe hao watu hao waliandaliwa rasmi. Na nimekuambia kwamba ndio waliokuwa wakoloni. Waliandaliwa rasmi jinsi ya kuliingia bara la Afrika na jinsi ya kuwaingia Waafrika kimungu, kiroho, kiutakatifu vile. Kumbe hakuwa utakatifu as such. Ilikuwa ni mbinu ya kuingia Afrika. Kwa hiyo wakawatuma katika bara la Afrika hao watu. Sasa walitumwa bara la Afrika kufanya nini? Wao walisema, na wao walichokitanguliza na kukifundisha, walisema wanaeneza dini. Wanaeneza dini. Ni wamisionari, wanaeneza dini. Na Mwafrika alijua hivyo, alielewa hivyo. Lakini nyuma nilikwambia kwamba sio kwamba Mwafrika alikuwa hana dini. Dini alikuwa nayo. Na sio kwamba Mwafrika alikuwa anaabudu shetani, hapana. Mwafrika alikuwa anaabudu Mungu, ila katika njia ambazo zilikuwa ni za primitive, njia kama za kishamba vile, njia za kiasili. Unanielewa? Lakini walilenga Mwafrika alilenga kumwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ijapokuwa walitumia vitu fulani fulani. Sasa hivi sitaingia sana. Walitumia vitu fulani fulani, yani vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa ni primitive, vya kiloko. Lakini mawazo yao na fikra zao walilenga Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo dini walikuwa nazo Afrika. Sasa basi, hawa misionari wakaja kimkakati, kumbe ndio wakoloni, kimkakati kuwafundisha Waafrika na kuweza kuwaandaa kisaikolojiko, kiakili, kifahamu, kimtazamo, kuwaandaa ili wadhanie wanamjua Mungu aliye sahihi zaidi ya ile Mungu aliyekuwa naye. Kwa hiyo waliwaandaa kweli, waliwafunda kweli.
Kwa hiyo wakawazuia mila na desturi zao, wakawazuia njia walizokuwa wanatumia kumwabudu Mungu, wakawazuia hivi na hivi, wakazuia hivi na hivi, wakazuia, wakasema habari za uchawi, wakazuia vitu vya namna hiyo. Na walikuja na mbinu za kizungu, za kisomi za kizungu kuweza kumhendo Mwafrika. Naona? Kwa hiyo wakaweza kusucceed, wakaweza kufanikiwa. Wakaweza kufanikiwa. Na wamisionari hawa wakiwa wana eneza injili hiyo na kumbe wanafanya mambo yao. Mojawapo ya mikakati waliokuja nayo, waliopewa na wakoloni kama watangulizi wao, wale wako kule, lakini wamisionari wakatangulia kuja Afrika ili kuandaa njia kwa ajili ya wakoloni kuja kutawala Afrika. Wamisionari kwa lugha nyingine walikuwa ni waandaaji wa njia kwa ajili ya wakoloni. Kwa hiyo mojawapo ya mikakati ambayo walikuwa wanaifanya wamisionari ilikuwa ni kuandika ripoti. Walikuwa makini kuandika ripoti za kila wanachokiona Afrika, wanatuma kule kwenye wakoloni, yaani kwa wakoloni wanaojiandaa kuja. Ripoti la kwanza. Jambo la pili, walikuwa walijitahidi sana wamisionari kujua lugha za Waafrika ili waweze kuwafahamu zaidi na kufahamu mambo yao zaidi, lakini pia iwasaidie ili wakoloni watakapokuwa wametoka Ulaya kuja sasa Afrika rasmi, hawa wamisionari wao watafsiri wao. Hivi unanielewa vizuri? Unielewe rafiki yangu wewe, nakupa mambo hapa. Mimi ni bishop, mimi sio mwalimu wa sekondari au nini, mimi ni bishop. Lakini bishop ambaye kama unavyoniona hivyo. Nakwambia lazima tuwe na mambo mengi. Sikalie tu tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, lakini hujui utakwenda mbinguni kwa mfumo gani na unamwabuduje Mungu na tumikiaje Mungu na mfumo wa kumwabudu Mungu umekaaje na ulitokea wapi, mambo yaliyoharibika ni yapi hujajui. Na yani tunazidi kurithisha watoto na watoto injili za kimisionari ambazo zingine zilikuwa na changamoto. Kwa hiyo waliweza kufanya mambo hayo. Jambo lingine ambalo walifanya hawa misionari bwana, waliweza kuwa kila wanapokwenda wanachora ramani. Wanachora ramani, walikuwa ni wachora ramani wazuri wa misionari. Sikiliza, wanaitwa misionari, narudia tena na tena, ndio waliokuwa wakoloni, watangulizi wa wakoloni wenzao, lakini hawa walikuja kwa mfumo wa dini ili kuweza kumhendo Mwafrika. Sasa basi, misionari alikuwa makini sana kuchora ramani. Kila wanapokwenda wanachora ramani. Wanapokwenda wanachora ramani. Na ramani wanazochora wanatuma. Wanachora ramani wanatuma. Chora ramani wanatuma, wanapima sehemu fulani kuna madini wanatuma. Chora ramani wanatuma. Sehemu fulani kuna dhahabu, madini ndio hiyo hiyo. Wanachora ramani wanatuma. Walikuwa na kazi hiyo purpose, wakiandalia wakoloni. Hiyo unanielewa vizuri? Lakini pia wakitoa taarifa mbalimbali za Mwafrika. Wakichora ramani maeneo ambayo ni ya rutuba, wakichora ramani maeneo ambayo ni mazuri kujenga shule, wakichora ramani maeneo ambayo ni mazuri kuweka hospitali. Na of course wamisionari walitumia vitu hivyo ili kuwashawishi Waafrika kujenga mahospitali, kujenga sehemu taasisi za ibada, kujenga mashule. Hivi vyote viliweza kumshawishi sana Mwafrika, kuwapa misaada, kuwapa nguo. Unajua, kwa wanagawa na nguo, wanagawa vyakula, wanagawa viatu. Mwafrika hapo hajajua viatu ni nini. Kwa hiyo vyote hivyo alikuwa anavifanya purpose kwa ajili ya kumhendo Mwafrika, kumhendo Mwafrika na kumweza Mwafrika na kumtengeneza Mwafrika. Lakini huku wakitumia kifuniko cha dini, cha dini, cha dini. Narudia kusema kwamba nadhani nihitimishe kwa muda huu kwamba miongoni mwa mafundisho waliohamasisha wamisionari ni unyenyekevu. Usiulize swali, usihoji. Usihoji, usimhoji misionari. Hata Biblia hizi hawakuruhusu watu kuzisoma. Kuzisoma soma hovyo hovyo au mara kwa mara, hawakuruhusu. Hawakuruhusu watu wa Afrika kuchimbuka Biblia, kuisoma na kuifuatilia, hawakuruhusu. Waliweza kuambia kwamba ukisoma inawezekana ukakutana na habari za msalaba wa Yesu na kifo na mateso ya Yesu. Ukisoma pale utakufa, utakufa mpaka uvisome yote umalize, usipovisoma yote ukamaliza utakufa. Yaani walikuwa walikuwa na mbinu sana. Walikuwa na mbinu sana za kumhendo Mwafrika. Kwa hiyo katika haya yote walikuwa wakilenga jinsi ya kumkamata Mwafrika. Kwa hiyo walihamasisha unyenyekevu, wakahamasisha utii, Wakahamasisha usiulize swali, usiulize swali. Hata kwambia 2 mara 2 ni 40, useme amina. Nikisema 2 mara 2 unaelewa. Usiulize swali. Na aliyejaribisha kuuliza swali, kuhoji, aliyeonekana kuuliza swali na kuhoji, huyo alitambulika kama muhasi, na walichukuliwa hatua, hata wengine kupotezwa, kuuawa, kuchukuliwa hatua na kutengwa kwenye sehemu za ibada, kutengwa makanisani kwamba ni muasi. Unabishanaje na bwana mkubwa? Unabishanaje na bwana mkubwa? Walikuwa wanawaita mabwana mkubwa. Unabishanaje naye? Unaona? Sasa mpaka leo hii huu mfumo wa kikoloni uko kwenye taasisi za dini. Bado tunahangaika nao mfumo huu kwenye makanisa. Baadhi ya makanisa huwezi, mtu hawaruhusiwi kuhoji, kuuliza swali, kunyosha mkono. Huruhusiwi. Utamuulizaje swali bwana mkubwa? Mchungaji, askofu, padri, shehe, utamuulizaje swali? Yote ni mifumo ya kikoloni. Watu wakasahau kwamba Biblia, nizungumzie Biblia. Biblia ni elimu kubwa. Wokovu ni elimu kubwa. Ukristo ni elimu kubwa. Unahitaji kusoma mpaka mtu akaelewa anachokiamini. Lakini watu waweze kuzuiwa, usiweze kuhoji, usiweze kuuliza, usiweze kufanya hivyo. Yote haya ni madhara ya dini za kikoloni, ni madhara ya imani ya kikoloni katika bara la Afrika. Naona? Nadhani nihitimishe kidogo, tutaendelea. Nitazidi kukupa madhara ya kikoloni, madhara ya dini za kikoloni, madhara ya imani katika Afrika kutokana na hawa wakoloni. Shalom. Mungu akubariki. Tafakari kwanza hayo. Tafakari kwanza hayo. Kipenda niulize swali. Shalom. Tutaendelea kuzungumza. Amen.